Kila siku ni kula, ni kula, ni kula. Halafu ni binti anataka Mungu nipatie mume mzuri, mume ambaye hatanipiga, mume ambaye, alafu nakula kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Mimi ningekuwa Mungu mimi. Ila Mungu ana kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Nisikilize, kitakachokufanya uwe na uthamani mbele za Mungu sio yale mambo ambayo unayafanya mpaka umesukuma na mchungaji wako ufanye. Kuna mambo ili Mungu ayafanye kwenye maisha yako ni mpaka wewe mwenyewe umeamua kujitoa mbele za Bwana. Mwambia Mungu nitakutafuta simu, si kwa sababu nimeshawishiwa na mchungaji wako. Unaamua kuingia mfungo si kwa sababu umeambia mchungaji ufunge. Leo hii tuna makanisa ambayo ni manyonge, hayana nguvu yoyote, kwa sababu watu wanamkumbukaga Mungu akisikia vyuma vimekaza, ndio wanamkumbukaga Mungu. Hawezi kumuona Bwana. Habakuki akasema nitasimama katika zamu yangu. Nisomee Habakuki 1, Habakuki 2:1. Chap chap. Habakuki 2:1. Sura ya pili mstari wa kwanza. Soma haraka haraka. Habakuki, niangalieni hapa. Ukiandika niangalia hapa. Habakuki imefika hatua alipoiangalia taifa lake, agundua taifa limemwacha Mungu. Watu wanafanya vitu vya ovyo ovyo. Kanisa halimtafuti Mungu tena. Habakuki akaamua kumlilia Bwana. Akasema, soma.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Sikiliza, kuna wakati ili Mungu atokee kwenye maisha yako, sio maombi ya mchungaji wako yatakayokutoa hapo. Ni mpaka umeamua kusimama katika zamu yako. Ni mpaka utakapotambua kuwa mimi Mungu amenipa kinywa, amenipa sauti, amenipa nguvu ili nimtafute uso wake. Habakuki akasema nitasimama katika zamu yangu ili nifanye nini? Soma.
Nitajiweka juu ya mnara.
Akasema nitajiweka juu ya mnara. Niangalie hapa. Kusimama katika zamu yako, jambo la kwanza tafsiri yake ni kutambua nini ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Hii ni hatua ya kwanza. Ukitaka mabadiliko yako yatokee, ni mpaka utakapotambua kwanza nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hauwezi kuwa mtu wa maana kwenye dunia yako ni mpaka umetambua kwa nini upo duniani. Amen. Niangalie mahali hapa. Wewe haujazaliwa ili ukue, usome, uolewe au uoe, uzae watoto, uzeeke, ufe. Hilo sio kusudi la Mungu ni maisha yako. No. Nisikilize. Mungu kabla wewe hujatokea, kabla wewe hujatokea, kabla hujafanya nini? Hujatokea. Mungu alitambua kwamba kwenye kizazi hiki kuna changamoto itakayotokea kwenye eneo fulani. Amen. Amen. Nisikilize. Mbinguni kuna watu ambao watazaliwa mwaka 2800 kama patafika. Wapo mbinguni. Kwa nini Mungu amewaamuru wazaliwe kule? Kwa sababu wamebeba majibu ya kizazi kile. So hata wewe ndani yako kuna majibu ambayo umeyabeba, na hayo majibu hakikisha usife kabla hujayatoa kwenye dunia yako. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao mtafika mbele za Mungu, Mungu atakwambia wewe nilikufanya kuwa mtu fulani, kwa nini haukuwa mtu fulani? Nimekupa kipawa cha kuimba, unaimba muziki ya dunia. Nimekupa karama fulani, wewe unaichezea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maana ni hivi, kabla wewe hujazaliwa, Mungu alijua kwamba kwenye dunia, kwenye miaka hii kuna changamoto fulani itatokea. So baada ya kujua kuwa kuna kitu kitatokea au kitahitajika, Mungu akaamua kuchukua majibu ya kile kitu akakiingiza ndani yako. So Mungu alipotambua kwamba miaka ya 2000 na kutahitajika vijana ambao watauleta uamsho. So Mungu, mimi nilipokuwa naishi mbinguni, Mungu akaamuru roho ya uamsho akaipandikiza ndani yangu. So hata wewe popote, yani haijalishi uko umezaliwaje, umepatikana mazingira gani, haijalishi mama yako alibakwa wewe ukazaliwa, wewe umezaliwa kwa kusudi la nani? La Mungu. Bwana, kwa kitu kimoja. Ila kitabu hapa kinaitwa Kwa Nini Nipo Duniani. Amen. Wapi? Hiki ni kitabu nimekiandika mimi. Ukiishi duniani bila kujua hili swali bila kujua kulijibu, kwa nini upo duniani, wewe ni mpoteza muda duniani. Wewe umekuja kutalii duniani, umekuja kushangaa, umekuja kula muda wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako siku utakapokuwa na uwezo wa kujibu hili swali, kwa nini nipo duniani? Amen. Amen. Amina. Kitabu hiki nimekiandika mwaka juzi. Mungu akaniambia kuna watu ambao wapo makanisani lakini hawajui akina nani. Yaani yupo pia anajua kwa mimi nimezaliwa tu ili nimzalie mume wangu watoto 5, 10, 20, 50 ngapi huko, alafu nikishazaa nife. Sio kusudi la Mungu wewe uje kuzaa tu na kufa.
Haujaumbwa uje uzae na kufa, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia imesema kwamba Daudi alipolitimiza kusudi la kuumbwa kwake akalala, maana akafa. Maana hautakiwi kufa kabla hujatimiza kusudi lililokuleta hapa duniani. Wewe ukifa kabla hujatimiza kusudi ambalo Mungu amekupa, wewe umekuja kula muda wa Mungu duniani, kutumia muda bure. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Upo kanisani alafu na miaka 5 hujui wewe ni nani, hujaamua kumtafuta Mungu.